Mahakama Kuu ya Malindi siku ya Jumatano ilifutilia mbali uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy. Katika uamuzi wake, Jaji Florence Michemi alisema uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Ni baada ya mahakama hiyo kubaini kuwa kulikuwa na wizi wa kura, hasa baada ya stakabadhi muhimu sambamba na kura kukosekana ndani ya masanduku ya kupigia kura.
Petition number 4 of 2013 was not proved and it is hereby dismissed.
Michemi hatimaye aliamuru uchaguzi huo kurejelewa ili kutoa fursa kwa wapiga kura kutekeleza wajibu wao wa kuchagua kiongozi kwa njia ya uhuru na haki. Kwa upande mwingine, mahakama hiyo pia imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na Swaleh Imu aliyewasilisha kesi dhidi ya gavana Timamy baada ya kubaini kuwa madai ya Swaleh Imu kuwa jina lake halikuwa likionekana vyema wala kuwa kwenye karatasi za kupiga kura hayakuwa ya kweli. Swaleh sasa anahitajika kulipa shilingi milioni 4 kwa tume ya IEBC pamoja na Timamy kama gharama ya kesi hiyo. Gideon Mwangangi na Hassan Nyenze waliowasilisha kesi ya kupinga uchaguzi wa mbunge wa Lungalunga walidhihirisha wazi furaha yao nje ya mahakama ya Kwale baada ya mahakama hiyo kufutilia mbali uchaguzi wa Khatib Mwashetani kama mbunge. Aidha, licha ya uchaguzi wake kufutiliwa mbali, Mwashetani amesema kwamba yuko tayari kupambana na wapinzani wake kwa mara ya pili na hivyo kuwataka wafuasi wake kusimama imara katika uchaguzi mdogo ujao.
Kusema tuende by election haijasema wala haijasemwa nani ameshinda. Ile kazi tuliyoifanya nyuma tutaifanya kesho.
Kwengineko huko Bungoma ilikuwa ni furaha baada ya hakimu Helen Omondi kutupilia mbali kesi dhidi ya mbunge wa Kabuchai James Lusweti akisema kuwa mlalamishi Philip Mokui hakuwa na ushahidi wa kutosha ambao ungepelekea uchaguzi huo kufutiliwa mbali. Mlalamishi ametakiwa kulipa shilingi milioni 3 kama gharama ya kesi hiyo. Hatimaye ilikuwa afueni kuu kwa mbunge wa Funyula kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma baada ya mahakama Busia kutupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga kuchaguliwa kwake kama mbunge wa eneo hilo. Jaji wa mahakama kuu ya Busia Francis Tuiyott amesema kwamba mlalamishi kwenye kesi hiyo Okello Nagafwa hakutoa ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha kwamba Otuoma hakuchaguliwa kwa njia ya huru na haki. Kadhalika, mlalamishi kwenye kesi hiyo Bwana Okello Nagafwa Okello sasa atalazimika kulipa shilingi milioni 4 kama gharama ya kesi hiyo. Daizy Opar, Citizen Nipashe.